Bana, mambo vipi? Tunaendelea tena na tulipoishia. Tulikuwa na stori yetu ile ya kuifahamu Iran kwa ufupi, kwa japo kwa udogo tupate hints, walau tuwe tunajua hili taifa likoje au ni kwa sababu gani tunaona limeingia kwenye machafuko ambayo au kwenye vita na dunia, ni kama wanapambana na dunia. Last time tulijaribu kuzungumzia vitu vingi na tukagusia migogoro ya Iran ambayo imepelekea na kuwa kwenye vita na baadhi ya mataifa na hasa mataifa ya magharibi.
This is Media.
Lakini leo nataka tuangalie vitu vingine vichache, kwamba tuangalie cha kwanza ni kuna uhusiano gani kati ya USA na Israeli. Ukiangalia hizi vita zinazoendelea utaona USA na Israeli wamekuwa kitu kimoja, ni kama wana push, USA ana push, anampa nguvu Israeli kwenye vita yake na Iran. Kwa hiyo tutaangalia uhusiano uliopo kati ya Israeli na USA, lakini tutaangalia ni namna gani maandalizi ya Iran, kwamba Iran amekuwa akijiandaa vipi kivita mpaka kusustain hili swala linaloendelea sasa hivi, kwa sababu tunaona anapambana vizuri na anaendelea kujilinda na anajiamini. Kwa hiyo tutaangalia vitu vya namna hiyo, lakini hivyo hivyo tutaendelea kuangalia nguvu za Iran zinatoka wapi. Nguvu za Iran zinatoka sehemu gani? Yaani nini kinamfanya Iran aendelee kutunishiana mabavu na Israeli ambaye kuna Marekani nyuma yake, Lakini pia tutaangalia ni masharti gani Iran ameyaweka sasa hivi. Tumekuwa tukijua kuna baadhi ya vikwazo Iran alikuwa amewekewa na Umoja wa Mataifa, lakini tutazungumza pia na masharti gani sasa Iran ameyaweka sasa hivi ili kuweza kuimaliza hii vita. Sasa tunaanza na uhusiano uliopo kati ya Israeli na Marekani. Wote tunatambua kwamba Israeli ni taifa kama mataifa mengine, lakini USA pia ni taifa ambayo tunaweza tukasema sasa hivi ni kama nguvu ya kidunia. Tunaweza tukasema Marekani ni kama vile ana nguvu ya kidunia na ana ushawishi mkubwa sana duniani. Lakini watu watajiuliza ni kwa nini Israeli anakuwa supported sana na Marekani? Ni kwa nini? Kuna uhusiano gani uliopo kati ya watu wawili, kati ya Mwisraeli na Marekani? Na kurudisha nyuma kidogo, wakati Israeli anapata uhuru wake, anapata uhuru kamili mwaka 1948. Wakati Israeli anapata uhuru kamili mwaka 1948, tukumbuke Umoja wa Mataifa ulikubaliana kuigawa nchi ya Palestina. Baada ya kukubali kuigawa nchi ya Palestina ili kutengeneza nchi sasa ambayo ndio Israeli ya leo hii ya Wayahudi, wakapata uhuru wao kamili. Nchi ya kwanza kabisa kurecognize, kuitambua Israeli kama taifa ni Marekani. Kwamba Marekani ndio wa kwanza kabisa kutambua kwamba sasa huyu amepata uhuru kamili, tunamtambua kama taifa huru. Marekani ndo alikuwa wa kwanza kukubali hilo swala na ndo alikuwa wa kwanza kumpokea Israeli kama taifa huru na taifa kamili. Na hata kabla ya hapo, kwenye wakati bado sasa Umoja wa Mataifa unaangalia ni namna gani tufanyeje hili swala la Palestine mpaka wanakubaliana kuigawa Palestina. Tunakuja tunakutana na Israel. Marekani alifanya kura nyingi sana za veto za Marekani. Ushawishi wa Marekani ulikuwa mkubwa sana katika kutengeneza taifa la Israeli. Kwa hiyo uhusiano wao ulianza kuanzia huko, umeanza awali sana wakati hiyo 1948, wakati Israeli anapata uhuru kamili, tayari Marekani alikuwa na uhusiano na Israeli. Kwa hiyo utakuja uangalie kwenye ile division ya Palestina wakati wanaigawa Palestina mwaka 1947 mpaka 48 hapo, kula voting power ya Marekani ilimsaidia sana Israeli kuwa taifa mpaka kuwa na uhuru kamili. Lakini vile vile Marekani akawa wa kwanza kumrecognize Israeli kama taifa kamili. Sasa uhusiano wa Marekani na Mwisraeli ukaendelea kwa namna hiyo kwamba Marekani akaendelea kumsupport Mwisraeli hasa kwenye masuala ya kijeshi. Akampa nguvu sana kwenye masuala ya kijeshi. Marekani akawekeza fedha nyingi kule Israeli, zaidi ya dola bilioni 150 Marekani ameziwekeza Israeli hasa kwenye masuala ya kivita. Pia tunasema uhusiano mwingine wa Israeli na Marekani umekuja kuwa na nguvu kwa sababu ya siasa za ndani za Marekani. Siasa za ndani za Marekani zinategemea pia ni namna gani una ushirikiano na Israeli.
Wanasiasa wengi wa juu huwa wanatengeneza mazingira ya kuwa upande mzuri wa Waisraeli kwa sababu ya siasa za ndani. Kuna kundi kubwa la Wayahudi ambalo liko pale Marekani au liko USA. Sasa ili upate kula zao pia kuna namna unatakiwa uwe kwenye upande mzuri wa Israeli. Kwa hiyo wanasiasa wengi wakubwa wanajiweka kwenye upande mzuri wa Israeli. Kwa hiyo hiyo inaendelea kutengeneza, kudumisha uhusiano uliopo kati ya USA na Israeli. Yaani kuna wakati unaweza ukashindwa kutofautisha kati ya Israeli na USA kwamba alifund uwepo wa hilo taifa, akalitambua mara ya kwanza lenyewe kama taifa likiwa kule Mashariki ya Kati, lakini vile vile anaendelea kuipa nguvu ya kijeshi, anaendelea kuisupport mpaka kifedha, fedha nyingi sana anaendelea kuziwekeza kule kule Israeli. Lakini ukiachana na hivyo, Marekani na kuna influence ya Cold War, kuna hizi vita za chini kwa chini kule Mashariki ya Kati. Haya mambo ni mengi. Kwa hiyo Marekani alikuwa anahitaji awe na mtu ambaye yuko Mashariki ya Kati anaweza akawa anampatia taarifa, lakini pia awe na uwezo wa kujilinda kutokea kule kule Mashariki ya Kati. Ukumbuke kuwa Marekani vita nyingi hapigani kwenye ardhi yake. Vita nyingi za Marekani hapigani kwenye ardhi yake. Marekani ana vita zake nyingi ni za kwenye ardhi za wengine. Sasa ilibidi awe na nguvu, aliona inabidi aongeze nguvu kule Mashariki ya Kati. Anakuwa kama amejitengenezea mazingira ya kujiweka kiusalama zaidi kule. Lakini sababu nyingine ya ushirikiano uliopo kati ya Marekani na Mwisraeli, tunakuja kuona ni swala la teknolojia, lakini na masuala ya ujasusi. Ukijaribu kufuatilia na utaona kwamba shirika, mfano kuna shirika la Mossad liko kule Israeli, ni shirika kubwa sana la kijasusi duniani. Nadhani kwa duniani wanaweza wakawa wanafanya vizuri sana wale, ni moja kati ya majasusi wazuri sana. Sasa lile shirika ni moja kati ya vitu vinamfanya Marekani aendelee kuwa na ushirikiano mzuri sana na Israeli kwa sababu majasusi wale wa Israeli wanaendelea kumrahisishia Marekani katika intelijensia ya kupata taarifa, intelijensia ya kujua nini kinaendelea Mashariki ya Kati, lakini vile vile anawezaje kuendelea kujilinda. Kwa hiyo inaendelea kudumisha tu ule uhusiano wao uliopo, lakini pia kuna teknolojia. Israeli wamebarikiwa, wale wako vizuri sana kwenye upande wa teknolojia. Kwa hiyo Marekani anaendelea kumtunza Mwisraeli au anaendelea kufanya ushirikiano kwa ajili ya kuendelea kuboresha masuala ya teknolojia yanawasaidia wao pia katika ukuaji wao na kuendelea kuwa taifa kubwa duniani. Kwa utakuja kuona uhusiano uliopo kati ya Israel na Marekani ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Ndio maana unaona Marekani yuko nyuma ya Israeli. Wanatembea kwa pamoja, wanatembea kwa pamoja. Israeli amesema anafanya vita na Iran, lakini ni pia Marekani ameingia kumsupport Israeli kwenye hii vita na Marekani. Japokuwa kwenye hii vita na Iran. Japokuwa Iran na yeye anaendelea kuonyesha capability yake na uwezo wake mkubwa wa kijeshi na namna gani ana uwezo wa kupambana na hii influence ya Marekani pamoja na USA. Unajua sasa hivi ukijaribu kuangalia mfano vita hii iliyopo sasa hivi, utaangalia mataifa mengine yote yanajiweka pembeni kidogo, hayawi direct sana na kwenye vita, haingii direct, lakini Marekani yeye amejitokeza kabisa, ni kama ana defend sehemu ya territory yake. Kwa hiyo uhusiano wao ni mkubwa, uhusiano wao ni mkubwa, na nadhani utaendelea kuwa hivyo kama baadhi ya mambo hayatakuja kubadilika hapo mbeleni. Sasa Iran anaweza vipi kujilinda kivita, au hayo maandalizi yalianza lini? Baada ya kuwa tumeona uhusiano huu wa USA na Israeli, hayo maandalizi Iran ameanza lini? Kwa hiyo last time tulizungumza tukasema moja kati ya mgogoro unaoleta shida sana pale Iran ni kwamba teknolojia ya nyuklia ambayo Iran ameanza kuitengeneza, alianza kuitengeneza, ndio imekuja kuleta shida sana na mataifa mengine. Sasa Iran alijipanga. Unajua Iran kama clip, video ya iliyopita ulibahatika kuiona, tulizungumza tu hapo Iran baada ya Iran Revolution ile 1979 wa Iran walijifunza kitu na wakaanza kudevelop, wakawa taifa huru na wakaanza kufanya utaratibu wao, lakini tena ikajitokeza vita 1980 mpaka 88 wakati Iran anapambana na Iraki. Baada ya ile vita sasa mwaka 89 wa Iran wakagundua kumbe wanapaswa wajitegemee wao kama wao, Ile vita ya Iran ni moja kati ya maandalizi au ni moja kati ya vitu vilivyomjenga sana Iran kuanza kujitengeneza vizuri kijeshi. Baada ya kupambana ile vita na Iraq, akagundua kumbe ninatakiwa niwekeze vizuri kwenye masuala ya kijeshi, natakiwa nijitengenezee mimi mwenyewe uwezo wangu wa kujilinda mimi kama taifa, natakiwa niwe na stability yangu mimi mwenyewe ya kulilinda taifa langu, sio kutegemea Umoja wa Mataifa wala kutegemea watu wowote. Kwa hiyo Iran hapo ndipo alipoanza kutengeneza nguvu yake halisi ya kijeshi. Ikumbuke taifa la Iran tulisema ni taifa la Uajemi la zamani, lakini limeanza muda. Nguvu ya kijeshi haijaanza tu baada ya ile revolution. Walikuwa na jeshi kubwa na zuri, ila baada ya ile revolution ndo wakaanza sasa kujijenga vizuri zaidi kama jeshi la Islamic State of Iran.